Chemka, umeona venye mambo imeenda. Huyu mrembo analia, amekuwa kibonga na huyu jamaa mpaka baadhi nimeona mpaka text. Sasa sijui kwa nini huyu jamaa analalamika, anasema oh, huyu dem sijui nini nini nini. But nimempigia simu, ametuacha airport, so kuna pale ameniambia to meet. Kiangalia, but mazee ni painful sababu huyu dem kama alikuwa ameelezea huyu jamaa vizuri, na jamaa amekuwa huko, si ati ni mtu amepatana hapa ati once. Jamaa amekuwa huko, dem amenionyesha conversation yote time yenye alikuwa na ball, ikakuja akaelezea jamaa, jamaa anamwambia haina shida, mpaka time yenye ameenda kujifungua, mpaka wakasema anakuja kufika Kenya, atakuja Kenya. So sijaelewa kati huyu jamaa imekuja ikageuka ama akaanza kuruka story ya huyu demu wake. So waje tumngojee tuone itakuwa hata jamaa mwenyewe ndio huyo. So waje tusikia akona yapi ya kutuambia, acha director anaambia ni side. Acha tusikie bro.
Ah, yes, Gideon.
Mimi nimekutafuta round 2 sababu kuna kitu hapa sijaielewa vizuri.
Okay.
Na nataka tu niambie ukweli. Sababu mimi nimefuatilia huyu bibi yako amenionyesha conversation time yenye alikuwa na ball, time yenye ulitoka huko mpaka day yenye alikubukia ticket ukatoka huko ukafika Kenya after zui nini, ameonyesha hizo text zote bro. Na wewe mwenyewe umekuwa ukikubali time yenye alikwambia ako na ball, nimeona tu conversation yako na yeye vizuri tu, ukimwambia sawa, haina shida, kuja mtoto tutalea, haina worries. So sijui kwa nini saa hii anafika huku wanakuja kumrukia airport bro.
Unajua Gideon kwanza, mi kwanza nafurahia sana juu hata amekuja na mtoi. Na si ati nafurahia nimemkubali. Juu hata nilikuwa nashangaa nitafanyaje, nitaenda wapi na yeye, unaona?
Kwa nini unasema hivyo?
So ni long story tu Gidi. As in, amefanya tu poa kukuja at least sahii nitaeka tu vitu sawa. But pia hiyo DNA ndio itaamua tu juu sasa unajua huyo mdema amekuwa away sana. 5 years ni mingi bro. Kwa 5 years mi sijui alikuwa anafanya nini huko, sijui alikuwa na nani, unacheki. So for now DNA ndio itaongea hapa, mi sitaongea ama mi hata sitaki opinion yake. DNA itaongea, results zikishatoka tutajua mtoi anatoka wapi. But apart from that pia Gidi, mi saa hii siko sawa na Grace. For now niko I think amefanya tu poa kuja na huyo mtoi juu kidogo niko na mshikaji mahali, so kuja na mtoi amefanya poa, haizi ingia kwangu, so yeah.
Hey. Sasa bro, kwa nini ulikuwa umemwambia akuje? Mpaka mimi kitu yenye inanishangaza, wewe mwenye conversation, babe, sawa unaweza kuja. Na mpaka wewe mwenyewe ndio ulikuwa unamwambia siku yenye utakuwa job, utakuwa free.
Lakini bro, mi sikuwa najua anakuja na mtoi, sikuwa najua anakuja na mtoi.
So bro, nikuulize, unajua alijifungua. Ulikuwa una expect mtoto aache majuu? Na ni mtoto mdogo ananyonya. 5 months.
So I think Gidi story inaendelea ikifluctuate maneno, so mi sahi tu ni siko sawa, siko poa. Grace yeye kwanza atulie tulie, tufanye DNA results zitoke, alafu tujue what next. Lakini for now niko na mambo yangu kidogo nashughulika.
Bro, nataka nikuulize na vizuri umenileta kwa wanyama. Direct unaweza onyesha wanyama. Nataka nikuulize swali moja.
Okay.
Hii tuongee kama wanaume. Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Umesema amekaa huko 5 years. Ulikuwa uwanga unaenda huko, si ati uendangi, si ndio?
Yeah, mi wanaenda nakaa wiki moja juu ya shughuli zangu Kenya ni mingi, naenda then narudi, nakaa kama 5 months tena naenda, but mostly tunaongea tu through calls, yeah.
Na bro, nikuulize, kwa hiyo miaka yote 5, kwa nini hii miaka ingine hajawahi pata time yenye huko unaenda? Kwa nini hajawahi pata ball? Hii time yenye umeenda ya mara ya mwisho ndio amekuwa na ball. Mpaka bro mna calculate vizuri. Babe, time yenye ulikuja one week ndio mambo ilienda nini?
Bro, mimi according hata na hesabu zangu venye nimepiga nikaona, time mara ya kwanza akiniambia amepata ball, I think hiyo time ndo nilianza ku lose trust yangu kwake juu nilikuwa naye kama this month, then after 2 months ananipigia simu ananiambia doka amemwambia ako na ball ya 4 months. So from there nikaanza kukua simtrust tena juu mi nikipiga calculations zangu nakumbuka the last time nilikuwa na yeye that year. So DNA ndo
Bro, hata kama ni kuruka ball bwana.
hapo iwezi, hapo iwezi, hapo iwezi.
Acha kuruka ball bro.
DNA itabonga tu, tutajua.
Mtoto anakuja Kenya mara ya kwanza, time yenye tu ameland.
Bro, hata ukiangalia huyo mtoi anifanani, huyo mtoi hata anifanani.
Unakuja kumkataa? Bro, si lazima mtoto akufanane bro.
Na ni first born, first born lazima anifanane.
Sasa nikuulize, atakufanana aje na hata hujamwangalia vizuri? Ulikuwa tu unapitisha macho hivi, time yenye tu ulisikia mtoto wako ndio ulichange bro.
Haiwezi. Gidi, story tutaimaliza baada ya results. Tutaenda DNA, tukishafanya DNA yangu na mtoi, and then tujue mtoto ni wa nani. So
Bro, niulize, uko na mtu?
for now, how do you expect 5 years nikae nikimngoja? So as in for now sijaoa, sina wife, but yeah.
So sawa, ujawa, but hata kama tuseme imekuwa 50-50, sababu wewe unasema anakucheat. Pia wewe unamcheat.
No, sijamcheat. Yeah, sijamcheat.
Demu wako wa Kenya anajua uko na mtu?
Yes, anajua niko na wife. Anajua niko na wife. Yeah, so ni my colleague pale kazini. Nothing more.
Na alikuwa anajua leo bibi yako anakuja?
But no, hakuwa anajua because hata Grace mwenyewe alikuwa ameniambia nisimwambie mtu kwamba anakuja, so no one knows ako Kenya.
Umekaa na Grace for long?
Oh, for over 7 years sahi.
So unajulikana kwa?
Yeah, mi najulikana kwao, anajulikana kwetu, my brothers wanamjua. As in, between mimi na Grace hakuna kitu tunaficha, tunajulikana kila mahali, baba yake, mama yake, yani relatives wake wote mi najulikana Gidi. So DNA ndio itabonga.
Haya, sawa.
Yeah.
Akuja akubali DNA, of which sijasikia akiwa na issue. Akuja aseme sawa DNA tufanye.
So mambo na DNA pia Gideon,
Mtoto akiwa wako.
mambo na DNA pia ni mimi nitaamua itakuwa when. Si ati venye yeye amekubali hivyo, mimi ndo nitaamua hiyo DNA nitaifanya lini na nitaifanya when. Si anasema mtoto ni wangu, so I have the right ya kufanya DNA venye mimi nataka. Yeah,
Hii tena uko na masharti ya DNA tena.
so I'm the man, mimi ndo na decide. Mtoto kama ni wangu amesema hivyo, then aniwache, anipatie time nifanye mambo yangu. Niko na shughuli mingi zinanisumbua, niko na job, contract zimekuwa mingi, tenders ni mingi, so mi ndo nitaamua. I'll decide when to do the DNA.
Bro.
Yeah, but
Tena nini DNA iko na masharti?
sio masharti and sio conditions, but hizo ni decisions zangu nimemake. Sitaki kuharakisha mambo, nataka nipeleke vitu polepole ziflow so that nijue nitatackle wapi. Yeah. So DNA ni mi nitaamua, nita decide, mi ndo nitampatia date na nitampatia venue. Anaweza nipeleka kwa dokta wake alafu anifanyie maziara hapo hivyo nibaki tena.
What if si hata wewe unaweza mpeleka tu kwa daktari wako na ulipe ndio asikuwe wako.
So no, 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 no. No. No, cannot do that. Hata yeye anajua, so
Lakini bro hujamfanyia fiti.
no. DNA itaongea.
Bro, unakuja kuacha ni mrembo airport. Na nini time yenye ulikuwa majuu ulikuwa unakula hiyo mali. Sasa hii itakuwa aje?
Gideon, Gideon. So sijakataa, but we si dokta, mi si doki. Na hata we nikikwambia unipruvie mtoi ni wangu, ama yeye nimwambia nipruvie mtoi ni wangu, hakuna mtu akaona hiyo ability ya kufanya hivyo unless tufanye hizo ma lab test, DNA ifanywe, then tutajua tunakuwa aje. Na Gidi, sitaki story tena. We acha tuachie tu hapo. After results tutajua which is which, ni mimi anaongea ukweli ama ni yeye anaongea ukweli. So from now on, Gidi, tuachane na hiyo story. Yeah, tuachie tu hapo, tuachane tu na hapo. So
Lakini bro,
tuachie tu hapo hiyo story.
sasa hata hutaki kujua pahali ataenda kulala, hajakuwa akicommunicate na mama wake.
Bro, kwani kwao kumehamu ama?
Hakujama, lakini si unajua ndio ulikuwa tegemeo.
Mtu wa kwanza kuambia, ukiona ajaambia mamake, ajaambia babake, ajaambia masista wake, wewe ndio amekuambia na akwambia usijaribu kuambia mtu.
Mi si tegemeo. Grace ameishi Mayolo hizo miaka zote, kwani alikuwa anategemea nani? No, mi si tegemeo. Jisort, ako na mabrothers, ako na wasis, ako na, so hii story acha tuishe Gidi next time. Yeah. The result tutajua.
Wa?
So that's it. Nataka kuwa mahali, so I think I have to go. So DNA tutajua.
Wa?
So
Sawa bro, mimi sina la kusema sababu hata DNA yenyewe unasema ati wewe mwenyewe ndio utasema siku yenye mtaenda, demo mwenyewe ako willing kwenda DNA.
yeah, mi ndo nitampatia date, yeah. Not now. Nitampatia date, nimwambie when and venue itakuwa wapi. Yeah, so acha tumalizie hapo Gideon na wai mahali next time.
Haya, sawa bro, wewe fika.
Okay. Ah, poa.
Tutaongea lakini haitro, sawa. Watu wangu. Hata sina la kusema sababu we. Huyu jamaa, lakini tena umesikia akisema ako na mtu, so hey, sijui demu yake akisikia hii story kutaenda aje. Lakini demu yake yeye ana ile wasiwasi, hata kama ni DNA, demu yake amesema ako willing, lakini boy ndio huyo anaongea venye anataka. Amesema ako na mtu, well and good. Acha hii sitaambia, sitaki kuambia kwanza kwa heartbreak bibi yake. Wacha tuende tumtafutie place anaweza lala, sababu bado ni mapema. Sababu saa hii venye nimemwona, hata nimemwacha akili ako kwa gari, amesema hataki kuonana na yeye for now. Sababu saa hii hata akili inapiga kwenda nyumbani. So wacha tuende tumtafutie pahali a relax kidogo, sababu ni mtu amechoka. Usicheze kutoka majuu, umekuja umefika Kenya, heartbreak ndio hiyo. Naelewa. Na.